Kubwa, karibu sana.
Asante sana.
Leo tunaanza safari tena nyingine ya kijana wako ambaye of course umemlea, umemtengeneza, anatuletea EP mpya, Khan EP.
Ndio.
Walau kwa kifupi sana utuelezee namna ambavyo unamfahamu Mbosso, the way ambavyo umekaa naye na mpaka sasa hivi unaendelea kuishi naye kwenye maisha ya muziki.
Habari za saizi. Najua leo tumekuja kidogo kuhappy. Hatukuja kwenye mazungumzo mengi.
Yeah.
Tulizungumza huko wakati anaanza mpaka sasa hivi ameshakuwa. Mimi kwanza sikutegemea mpaka sasa hivi awe hivi. Kwanza nimshukuru mwekezaji.
Ndio.
Maanake uweze ukaenda bila kusema mwekezaji Nasibu Abduli, yeye kampeleka mbali zaidi. Kwa hiyo Mbosso alipoanza alikuwa kule kwa Temeke akawa anaonekana yeye ni mtu wa nne. Aslay alikuwa anaonekana ndio yuko namba 1, Enoki akaonekana yuko namba 2, Beka akawa yuko namba 3. Huyu bwana akaonekana yupo yupo tu. Hata alivyoingia katikati pale jambo lao kuharibika, kukatokea matajiri wakawachukua wanaoona wana vipawa, wakamwacha wanayemuona sio kuwa na vipawa. Lakini leo ndio huyu tunataka tuangalie EP yake. Naweza nikamzungumzia vitu vingi Mbosso, lakini naomba mziki uongee hapa. Kwa hiyo Mbosso yuko hivyo. Napenda kwamba amepita kwenye mikono salama, na sasa hivi nadhani kabisa anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema wananchi tukae tuangalie nini alichofanya kwenye EP hii mpya. Ile ya mwanzo nadhani tulipata misukosuko kidogo, japokuwa imefanya vizuri huko, lakini kwenye uzinduzi tunajua wote taifa letu kidogo liliingia kwenye jambo fulani. Kwa hiyo vile vile Mungu ana wakati wake. Huu ndo wakati wa Mungu, na leo Alhamisi naamini itakuwa namba 1.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Mkubwa ameongea.
Sasa.
Asante sana, na tuanze sasa kwenda kusikiliza.